Katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba wa madiwani wa bunge na rais, viongozi wa kisiasa wa mkoa wa Lindi na Mtwara wameaswa kutotumia sheria ya mafuta na gesi kama njia ya kuwashawishi na kuwakumbushia wananchi maumivu ya vurugu zilizotokea mwanzoni mwa mwaka 2013. Badala yake watumie sera katika kuboresha maendeleo pasipo na uchokozi wowote. Mwandishi wetu John Kasembe aliyeko mkoani Mtwara ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainishwa na baadhi ya wadau wakiwemo viongozi wa dini, serikali, asasi za kiraia, vyombo vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari na mashirika ya umma na yasiyokuwa ya kiserikali wilayani Masasi wakati wa mwendelezo wa kutambulisha mradi wa Pamoja Tutafika na Rasilimali Zetu unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali FAWOPA lililopo mkoani Mtwara. Viongozi hao wamesema kupitia kampeni zinazotarajiwa kufanyika, viongozi wa siasa wanao nafasi kubwa ya kushawishi jamii kutambua manufaa ya rasilimali zilizopo kupitia nafasi zao. Wana uwezo wa kuchochea uvunjikaji wa amani kupitia rasilimali gesi.
Wito wangu kwa huu mradi ni kutoa mafunzo zaidi kwa wadau mbalimbali ili jamii nzima iweze kuelewa.
Wakati huu wa uchaguzi, ninatoa husia kwa wanasiasa na wananchi na viongozi mbalimbali wa sekta za dini, sekta za kiserikali na hata zile zisizo za kiserikali, zote tuwe na amani na tusitoe maneno ambayo yataleta uvunjifu wa amani.
Kwa upande wake, mratibu wa mafunzo hayo amesema kwa kutambua umuhimu wa wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara kutaka kutambua manufaa ya gesi iliyogunduliwa mkoani Mtwara, shirika lake limeandaa mradi maalum utakaosaidia kutoa elimu kwa jamii.
Lengo kuu la hii program ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa zilizo sahihi, lakini pia mamlaka zilizo na dhima ya kutoa taarifa zinatoa taarifa sahihi na kwa wakati.
Mradi wa Pamoja Tufaidike na Rasilimali Zetu unategemea kutekelezwa katika kata 10 za wilaya za Masasi na Mtwara Manispaa. Nikiripoti kutoka Masasi mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.